Wamefananisha zaidi kutokuwa active kunaua watu wengi kuliko hata uvutaji wa sigara. Baadaye utaona kwenye screen hapo kwamba hii kutokuwa active, kukaa tu kwa muda mrefu, wale mnaokaa masaa 6 si mpaka 8 kwa siku, inakuletea matatizo makubwa sana. Na nimejaribu kukuonyesha uweze kuona hapo, mnakaa mnaangalia mpira, wakati hao mnaoangalia wanakimbia. Tunakaa muda mwingi hivi ninavyozungumza nimekaa. Sasa haistahili nikae zaidi. Nikikaa kwa kama saa nzima hivi nazungumza, inabidi nisimame nitembee kidogo ili damu itembee. Sasa mara nyingi mnapokuwa mko stressed mnakaa, mnaangalia hiki unaangalia hiki, lakini inatumaliza hiyo. Kwa hiyo ndio maana wanasema sitting is the new smoking. Mara mia na mtu anayevuta sigara akafanya mazoezi yuko kwenye nafasi nzuri kuliko wewe ambaye unakaa unakaa unakaa. Sasa hii ni kitu kinatusumbua wote na madhara yake ni makubwa sasa. Sasa naomba kama unaweza ukaangalia vizuri kwenye screen yako. Kitendo cha kukaa tu, ukikaa tu hapo kinakufanya ukikaa kwa masaa 2, ina maana cholesterol nzuri ile inapungua kwa 20%. Sasa nzuri inapopungua ina maana mbaya ina take over. Ndio maana ni rahisi sana kuja kupata high blood pressure. Na si hivyo tu, ukikaa kwa muda mrefu sana kinachofanya damu inakuwa haitembei vizuri na hata hewa haifiki. Ndio maana ni rahisi sana kusinzia na kuanza kupiga miayo. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu kwamba inahitaji tufanye mazoezi, tutembee if possible most of the time, kwa sababu hii kukaa hii inaleta matatizo makubwa. Inaleta matatizo makubwa hayo mavisukari, usishangae ukapata high cholesterol ikakusumbua, usishangae ukapata high blood pressure, usishangae ukapata matatizo ya damu kutokutembea, mara moyo umefanyaje, usishangae ukapata breast cancer, usishangae ukapata colon cancer, vitu vyote, kisukari, vyote vinakusubiri. Sasa bahati mbaya vitu hivi hatufahamu, na ndio maana mnaona sasa hivi watu wanataka kwenda India, wanataka kwenda wapi, wanataka kwenda wapi. Kwa hiyo nataka tu ufahamu kwamba wewe unayeamua kukaa kwa lisali moja bila kufanya activity yoyote, huna tofauti na mtu aliyevuta sigara mbili. Unapokaa sehemu kwa lisali zima, huna tofauti na mtu aliyevuta sigara mbili. Na wewe unaniambia hujawahi kuvuta sigara tangu uzaliwe, lakini unavuta implied bila kufahamu. Na si hivyo tu, hilo lisali moja unalokaa linapunguza siku zako za kuishi kwa dakika 21.8. Kila lisali moja unalokaa inapunguza maisha yako kwa dakika 21.8. Hizo ni watu wamefanya ma research. Kwa hiyo naomba ufahamu hivyo, whenever you sit down for 1 hour unapunguza your life expectancy kwa 21.8 minutes. Naomba myafahamu hiyo. Na sisi kwa wanaume ndo shida zaidi, tunapokaa hivi kwa masaa tumejikalia kalia tu kwa wiki masaa 23 ukijumlisha Jumatatu mpaka Jumapili, ina maana tuna nafasi kubwa ya kufa na high blood pressure au matatizo ya moyo karibu kwa 64%. Kwa hiyo nitaka tuweze kufahamu kwamba inabidi tutembee, inabidi tutembee na tuwe active, tuwe active kwa sababu tunajiua wenyewe bila kujua. Sasa nijaribu tu kukuonyesha kule Marekani wana matatizo. Sasa wao inatusaidia kwa sababu system yao wana capture data upesi. Sisi kwetu hapo ukiuliza ni wangapi wanakufa kwa kuvuta sigara, wangapi wanakufa kwa kutokufanya mazoezi, inakuwa ni matatizo kupata hizo data. Kule Marekani tu kule watu wanaokufa kwa kutokufanya mazoezi ni wengi, ni wengi, ni zaidi ya 300,000. Wanasema kila masaa 11, kila masaa 11 kuna mtu anapata shida hapo. Dakika 20 tu hizi unaposema umejikalia umefanyaje, ni matatizo. Kwa hiyo naomba usome hii kwenye screen hapo. Kule Marekani wanatumia mabilioni ya pesa kila mwaka kutibu magonjwa yatokanayo na kutokufanya mazoezi. Kwao kule ni tatizo kubwa sana sana sana, na sisi ndiko tunaelekea huko. Juzi juzi hapo walienda Mnazi Mmoja, si wamepima watu wengi wako overweight, watu wengi hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ambavyo tuko very vulnerable. Kwa hiyo naomba wewe unanisikiliza hapa, hii upeleke message kwa watu wote, kwa sababu huwezi kujua ni nani atakuja kuokoa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tupunguze muda wetu wa kukaa. Ukikaa ubani chochote, miguu inakuwa imekaa tu hapo. Sasa hivi umekaa unanisikiliza, miguu umeikunja, hamna activity yoyote inayotokea hapo. Kwa hiyo ni vizuri tukawa more active, more active, ili kuondokana na hayo matatizo mengine ambayo yanaweza yakatufika. Kwa hiyo kwa kukukumbusha tu, kama utaweza na unataka kuishi maisha marefu, basi jitahidi kwa siku utembee hatua 10,000. Zile uzihesabu ziwe 10,000 kwa siku ukiweza. Sasa sijui nani anaweza hiyo, utembee tembee. Nikikuuliza ni ngapi umetembea, umetoka na hivi mvua inanyesha, umetoka ukaingia huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanashauri ukiweza kila dakika 30 mpaka 40 basi unanyosha miguu yako, ikiwezekana unatembea tembea na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kufanya hivyo na itatusaidia. Itatusaidia na ukiweza kila dakika 2 unafanya mazoezi hapo, unarudu, unatembea, unajinyosha, unajinyonga na nini. Sasa watoto wako very much active, ndio maana wako very charming, wanaonekana ni watoto kabisa. Sisi hapa shikamoo zinatuandama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kuwakumbusheni ninyi ambao mnanisikiliza hapa kwamba kama tunataka hospitali watusahau, inabidi tubadilishe kabisa lifestyle yetu, kwa sababu bila hivyo haya magonjwa ambayo niliyataja hapo punde yatakuandama. Kwa hiyo wale ambao tunakaa kwa muda, mfahamu tu kabisa unaongeza riski ya kupata kisukari mara mbili, na hiyo 90% uwezekano wa kupata matatizo ya mzunguko wa damu na hivyo vifo ambavyo vinatokana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kukukumbusha ufahamu, usione kwamba si mmerogwa, kwa nini mnakufa tunyie kwenye familia yenu na nini. Kwa hiyo tatizo is lifestyle. Hii vitu vyote hii si kisukari, cancer, high blood pressure, kupooza, ni obesity, whatever, ni vitu ambavyo vinakuja kwa sababu tu ya lifestyle yetu sisi. Ni watu wachache sana wanazaliwaga na kisukari, watoto wachache, lakini mara nyingi tunavipata sisi wenyewe along the way. Kwa hiyo nakukumbusheni, kukaa hakufai. Kukaa hakufai kabisa, hakufai, hakufai. Kwa hiyo naombeni sana, kama kuna kitu utaondokana nacho kwenye hii webinar ya leo, nasema sitting is a new smoking. Usipende kukaa, utembee zaidi. Sasa wadada, mkiweza mwe natembea na flat shoes hizi. Unapokuwa umekaa mahali unavua hivyo viatu vyako, basi unatembea na flats. Utembea, tembea, tembea. Tunakupenda uendelee kuishi, uje uvione vitukuu na wengine wote wanaokusubiria huko. Sasa nilisema kwamba sitting is a new smoking. Nataka uone ni watu wangapi wanakufa kwa mwaka kutokana na sigara, either kuvuta sigara au whatever tu inatokana na smoking. Kwa watu milioni 5 duniani wanakufa kila mwaka. Kwa nini? Kwa sababu ya sigara. Wakati huo huo pia kuna watu milioni 5.3 wanakaa kwa sababu ya kuwa less active. Sasa wamama siku hizi imekuwa ni dili fulani. Zamani sio rahisi ukute mdada anavuta sigara. Sasa sijui ni mastress, sijui ni vitu gani. Wadada siku hizi wanavuta sigara sana. Na sio wadada tu peke yao, hata watu wazima hawa wa zamani zamani hawa wanavuta sigara. Kuna kitu mimi nimezaliwa kijijini kule walikuwa wanavuta ugoro, si ugoro waliutoaga wapi hata sijui. Wanavuta. Hawa ni Waafrika, mnaweza kuwaona hapo. Sasa imekuwa ni issue kubwa, inaua watu wengi, na vijana wanafikiri kwamba maybe ndo ustaarabu, ndo kuwa na pesa, kuvuta sigara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanapoteza maisha. It's a matter of choice. Ni wewe unachagua, lakini ni vizuri mkawaelimisha wapo. Maybe ndio maana wameweza kubani kwamba watu wasivute sigara kwenye public. Sasa angalia hizi inactive activities. Inaweza kuwa hapo unaponisikiliza unakula chakula kiko pembeni hapo, miguu umeweka juu hapo na nini, hiyo ni wewe. Sasa ni matatizo. Sisi watu wazima tunawaambukiza watoto pia. Sisi tunawaangalia mpira kwenye television. Tunaangalia series, si Lorenzo si na nani. Wadada, si frustration na nini. You see? Na hivi siku hizi tuna ma social media na nini. Kwa hiyo imekuwa ni issue kubwa kubwa kubwa. Kwa najaribu kukuonyesha vitu ambavyo vinasababisha tupate matatizo, alafu baadaye tunasema Mungu huyu, Mungu huyu. Kumbe vitu vyote tunavitaka sisi wenyewe. Kwa hiyo nawakumbusheni wazazi mnaonisikiliza hapa, naomba tuwe mfano mzuri nyumbani. Tujaribu kupunguza muda wa kukaa ili angalau baadaye basi tuwe disease free, na ndivyo inavyotakiwa tuishi. Inawezekana kabisa tukawa disease free. Kuna sehemu kule Italy watu wanaishi miaka 100 plus. Watu wengi wako zaidi ya miaka 100, wengi tu watu wazima. Sasa ni vitu vingi wanavizingatia. Sasa kama unakunywa mapombe, unavuta sigara, ufanye mazoezi, sio rahisi ufikisha hata hiyo miaka 70. Hata ukifika Basi inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo naombeni sana na kukumbusheni tu kwamba we need to move whenever is possible, inabidi umove. Sasa inatakiwa tule vyakula vizuri pia, maana ni sawa na gari inahitaji mafuta, inahitaji service, inahitaji lubricant, inahitaji vitu chungu nzima. Kwa hiyo mwili unahitaji vitu vingi.